Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Nyandindi. Mimi ni mshiriki ndani ya tamthilia ya Sultani kuanzia hapo ilipoanza mpaka hivi sasa inavyoendelea. Katika tamthilia ya Sultani mimi nacheza karakta nyingi. Yaani ukisikia Kilaka mimi ndo Kilaka. Kwamba moja ya karakta hizo, kwa mfano ukisikia labda neno pisha njia, Sultani Suleiman Khan anaingia, basi ujue hiyo ni sauti yangu mimi. Hata ukisikia zile sauti za wale maaskari wote wa mtukufu wale, mtukufu ule msultana amekuja, mtukufu Barbe amefika, yani huwa anafanya mimi. Pia huwa tunapiga hata wale wapiga mbiu wale, jamani la mgambo limelia mbele yenu hapa ni Salimu mwana wa Mehmeti. Huyu alidiriki kupanga njama dhidi ya serikali, waziri mkuu wetu Ibrahim Pasha na familia yake. Mtukufu sultani wetu amempa adhabu ya kukatwa kichwa chake na kizungushwe mtaani. Adhabu hii inatolewa kama onyo na fundisho kwa wengine, na yeyote atakayepanga kudiriki kupanga njama dhidi ya serikali basi ajaribu aone. Okay, huyu ni Mluguru, kuna Wasukuma, kuna Wakuria, yani huwa sauti nyingi sana huwa mimi naingiza. Hapo awali sanaa ya sauti hapa nchini kwetu ilikuwa kwa uchache sana, yani haikuwepo kihivyo, ila kwa sasa hivi Azam ameamua kuleta hii sanaa yani mazima, yani kuileta vijana. Hizi ni fursa tuzichangamkie. Kwa hiyo fursa kama hizi zinapopatikana, basi vijana wote tuitikie wito ambaye anaweza kazi ya sanaa. Kifupi, kinyume na hapo au mbali na kazi ya kufanya sauti hizi, mimi ni msanii tu wa kawaida wa maigizo, huwa nafanya maigizo, nafanya sinema, ingawa bado sijatusua yani au sijatoboa. Kwa hiyo nafikiri muendelee kunisapoti, tuanzie hapa na huko kuna kuendelea. Nafikiri hata haya mambo mengine mafanikio yatakuja kuwa makubwa zaidi ya hapa. Mbali na hapa nilipofika, basi nahitaji kipaji changu kionekane zaidi, kwa sababu kwanza nina kipaji kikubwa sana, kama nilivyoanza kusema hapo awali kwamba ninaingiza sauti za watu wengi, ninafanya vitu vingi, yani ninafanya vitu vingi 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 sana. Umeona? Kwa hiyo matarajio yangu mimi ni kuifikisha hii sanaa ya sauti kwanza mbali, mimi pia nifike mbali na sanaa yangu hii ya maigizo pia ifike mbali. Hayo ndio matarajio yangu makubwa, na kuweza kuwa inspire vijana wote waweze kuingia katika sanaa. Akijiona mtu ana kipaji basi aingie katika sanaa, aje huku kwenye upande wa sauti. Sio vitu vigumu sana, kwa sababu hakuna kazi nyepesi na hakuna kazi ngumu, kwa sababu kama ukiamua unaweza. Mwisho wa mwaka 2018 kweli umeshapita, tumeshafanya mengi. Tunapoelekea mwaka 2019 kuna vingi pia vipya vitakuja na kuna mambo mengi yatakuwa yanafanyika. Kwa hiyo basi vijana wenzangu, mimi niwape wito kabisa, kama kuna mtu anajiona ana kipaji cha kufanya sauti, basi asijifiche, ajitokeze. Huwa interview zinafanyika. Interview zinafanyika, na kama una kipaji kweli, watu wanakuona una kipaji, basi wanakuchukua. Hilo halina tatizo. Kwa hiyo huo ndio wito wangu vijana, na msije mkajikatisha tamaa, msisikilize maneno ya mtaani, endeleeni kufuatilia mitandao ya kijamii kama hivi. Nafikiri hata wao Mwananchi ni wadau wakubwa wa hii Sultani. Kwa hiyo nafikiri kama kuna matangazo mengine pia mtayaona humo. Jamani, la mgambo limelia mbele yenu hapa ni Salimu mwana wa Mehmeti. Huyu alidiriki kupanga njama dhidi ya serikali, waziri mkuu wetu Ibrahim Pasha na familia yake. Mtukufu sultani wetu amempa adhabu ya kukatwa kichwa chake na kizungushwe mtaani.